Tusomee hapo
Read for us.
Mithali 6:32 mpaka na 3.
Proverbs chapter 6, verse 32 to 33.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
But whoso committeth adultery with a woman lacketh understanding. He that doeth it destroyeth his own soul. A wound and dishonor shall he get, and his reproach shall not be wiped away.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Whoever commits adultery with a woman lacks understanding.
nafanya jambo litamwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima,
He does something that destroys his own soul. They'll get a wound and dishonor, and that wound cannot be wiped away.
na jeraha hilo halifutiki. Utakula mzizi yote haifutiki.
You'll take all drugs, but nothing will happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaenda kwa kila njia ile, hata uruke paka wapi na pesa zote uende ng'ambo wapi, haifutiki.
You'll go to always, but it will not be wiped away.
Maana ni Mungu alisema utapata jeraha na jeraha hilo halifutiki.
Because it's God who said, you'll get a wound that cannot be wiped away.
Yesu peke yake ndiye alikuja kufuta majeraha ya zinaa kwa aaminie na kukubali kusema ile kweli,
It's only Jesus who came wipe the wounds of adultery and say the truth.
kama anavyosema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapata.
At his say, confess your faults one to one another, and you shall get it.
Afichaye hatafanikiwa.
One who covers will not prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu ni hakika.
God is sure.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:18
When you read 1 Corinthians chapter 6, just to add on that, the body of man,
kuongezea hilo, huu mwili wa mwanadamu huu, Mungu anasema ni hekalu langu la Roho wangu Mtakatifu.
God says that's my temple.
Ukifanya dhambi ya aina yoyote, umetukana, umeiba, umefanya nini, iko nje ya mwili wako.
Whatever sin you do, it's outside your body.
Italeta hukumu kweli, itakufanya uwe adui wa Mungu kweli, lakini iko nje ya mwili wako.
It will bring condemnation, and you'll be an enemy of God, but it's outside your body.
Lakini anasema afanyaye zinaa, huo umefanya dhambi juu ya mwili wako.
But he says whoever commits adultery, you have done sin on your body.
Unaweza kuoza mahali popote pale.
You can rot in any part.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Yesu akaja duniani sasa.
That's why Jesus came into the world.
Tusomee hapo pia.
Read for us.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18 uteremke huko chini.
1 Corinthians chapter 6, verse 15 onwards, 18.
Mbona wewe unaharibu hekalu la Mungu?
Why are you destroying the temple of God as a young man or young boy, and you want to be well and your limbs to be good and your stomach to be well?
Kijana, msichana, tena wataka uzima, viungo viwe vizima, matumbo yawe mazima, haijalishi una elimu gani, haijalishi una degree ngapi, ukifanya dhambi hii umepeana shetani mwili wako.
It doesn't matter how educated you are or whatever degrees you have. If you sin that way, you've given the devil your body.
Chochote anaweza kutia hapo ndani, anaweza kuozesha chochote kale ndani mwako, haijalishi una cheo gani, shetani atakutawala.
He can put anything in your body. He can make everything or anything decay. It doesn't matter your rank. The devil will overrule you.
Ndio Yesu alikuja.
That's why Jesus came.
Hata kama ulifanya dhambi hizo, ukimwamini Bwana Yesu na uungame dhambi zako, ukiombewa utapona kwa jina la Yesu.
No matter what sin you did, when you believe in the Lord Jesus and you confess your sins and you be prayed, you'll be healed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikapona. Mimi
That's why I was healed.
nilikuwa na kuoza kwingi
I had a lot of rotting and decaying
kwa maneno hayo hayo.
because of the same things.
Kando na TB na asma, nilikuwa na kuoza kwingi.
Besides the TB and the asthma, I had a lot of decay.
Lakini nashukuru Mungu kwa kufundishwa maneno haya na kurudi nyuma kule kwetu kule ujanani kule kule, na washuhudia kila siku hapa,
But I thank God for being taught these words and going back to my past. When I was a young man, I testify every day.
si kule kucheza na shangazi tu,
Not just dancing with my aunt, just around our homestead.
hapo mjini kwanza, hapo mjini nikashindana na baba missionary hapa, anahubiri, nasema nilikuwa mtoto.
I was competing, saying that I was a child.
Nilisema nilikuwa mtoto, sijakomaa, sasa inaitwaje uzinifu?
I said I was a child. I wasn't mature, so how is it adultery?
Nikachelewa kupona kaswende za kuwaka moto tumboni
I was late in getting healed with the stomach aches and a lot of aches with my limbs because I said I was a child.
na kuumwa na viungo, maana nilisema nilikuwa mtoto. Nikaulizwa ulikuwa mtoto, ulitoka hapo kaenda kumwambia baba au mama?
So I was asked, did you go and tell your parents if you were a child?
Situ mliapishana usiseme.
You swear that you shouldn't say it.
Basi inaandikwa ni zinaa.
And then it's called adultery.
Na ni ndugu kwa ndugu, hakuna cha shangazi, maana yote marika mamoja.
And it's a brother to a brother. There is no auntie. Because you're all of the same age.
Kasema nilikuwa sijakomaa, nilikuwa sijamea nondo.
You say you're not mature because you didn't have the breast.
Matiti sio zinaa.
The breast is not adultery.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikafundishwa mpaka nikakubali.
So I was taught until I accepted.
Lakini hapo kwanza missionary alipofundisha habari za magonjwa ya kaswende, nilisema mimi sikuenda Majengo Mombasa kwa nini?
But by then when missionary was teaching about syphilis, I said I didn't go to Majengo.
Kulikuwa na mtaa huko Mombasa miaka hiyo ya nyuma.
We had a street in Mombasa back then.
Siku hizi wameokoka.
Nowadays they are saved.
Kulikuwa na mtaa wa wamama wanauza mili yao.
There was a street where people are doing prostitution.
Sijui Msufini, sijui ni wapi.
I don't know what was the name, Sufini or something.
Shilingi yako tu.
Just your money or your shilling.
Kila mmoja anaingia hapo na ukaingia hapo.
Everyone just gets in there.
Ukiondoka hapo, unapeleka maradhi yote nyumbani kwa mkeo.
Once you leave there, you take all the diseases back to your wife.
Awezaye kukutia nguvu hata usiende huko ni Bwana Yesu peke yake.
It's only the Lord Jesus who can strengthen you not to go to that.
Hata ukataka huwezi.
Even though you want it, you'll be unable.
Maana tamaa hiyo yafanya kutoa ndani ya mtu na shetani.
Because the lust is put in you by the devil, so that your body dies very fast.
Ili ufe haraka. Duniani uache mashaka, tena mbinguni nako usiingie.
On earth you leave all the problems and you don't even get into heaven.